Tumerudi Masai Fungua Dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema,
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: vyakula vya asili vina virutubisho zaidi kuliko vyakula vya kisasa.
Chakula ni kitu muhimu sana katika mwili wa binadamu, kwani vina virutubisho ambavyo vinajenga mwili na pia kuimarisha kinga zetu. Kama mnavyofahamu, historia inasemaje? Historia, Masai?
Historia ya tangu zamani ni kwamba chakula ndio kitu muhimu sana, ndio alikuwa anakula nyama mbichi na matunda.
Na mtu wa zamani, Masai, matunda, matunda na mizizi, si ndio?
Ndio.
Na kabla hajagundua moto, lakini ugunduzi wa teknolojia ulikuja na ukapelekea vyakula vya kisasa. Vyakula vya kisasa unavijua ni vipi?
Vyakula vya kisasa ni vile ambavyo vinatokana na viwanda, usindikaji wa viwandani, na vyakula vya asili ni kama vile mboga mboga ambavyo vinatoka bustanini, havijasindikwa, vinatoka moja kwa moja bustanini na kwenda sokoni vikauzwa, wakapanunua walaji na kuanza kuvi.
Kama mboga yaani kupanda labda bustani kama hivi mchicha, ilikuwa hutumii nani hizi kemikali.
Kwa upande wangu kama vikuja kwa aina mbili. Kuna vile ambavyo vinavunwa kwa kutegemea upandaji wake ni asili kutumia maji tu, unaona eh? Kutoka vinapandwa mpaka vinavunwa kutumia maji, na vipo vingine vivyo vinatoka shamba, lakini vinakuja kutumia mbolea nini katika kumalizia.
Kama ni mjini, mjini vyakula vingi sana tunavipata ambavyo tayari vishasindikwa kiwandani, vishachanganywa na makemiko. Utakuta kama labda nyama ya kusindikwa. Nyama ya kusindikwa kwa nini iweke kwenye kopo bila ya kupata joto? Umeona, kwa muda mrefu inakaa ndani ya miaka 2, miaka 3, lazima kutakuwa na chemical.
Nyie mnapendelea vyakula vipi, vya kisasa ama vya kiasili? Mmesikia kidogo mitazamo kutoka kwa wajumbe wetu, wamechangamka kweli, si ndio?
Wanasema nyama ya kusaga ile ng'ombe. Ng'ombe unanunua ng'ombe hata haina kwato wala ngozi. Anasema chakula ya kusindika.
Bosi, unasemaga upendage nyama?
Sio hii ya kusaga, anapenda hii.
Basi Masai, basi kama kawaida yetu sisi hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tuende kwenye kina na tuibuke na mwanga katika mada yetu. Twendeni kwenye Zamandani.
Tunapozungumzia chakula bora, ina maana kwamba chakula bora ni kile chakula au ni ule mlo ambao unakusanya makundi yote ya mlo kwa wakati mmoja. Tunapozungumza vyakula ambavyo ni bora na ukiangalia kwa mtizamo wa vyakula vya asili na vyakula vya kisasa, tuna maana kwamba vyakula vya asili ni vizuri au ni bora zaidi kuliko vyakula vya kisasa. Kwa nini ninasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu gani? Vyakula vya asili mara nyingi tukirudi nyuma tukiangalia wazee wetu wa zamani walikuwa hawaugui ovyo. Unakuta anakula vyakula vile ni kwa sababu ni vya asili. Sasa hivi ukianza kwenye swala la utayarishaji, labda kutokea shambani, unakuta vyakula vya kisasa vinalimwa kwenye mashamba yake tunatumia mbolea ya kisasa. Unaona na machemicals kibao. Tukitoka hapo mboga ile ile ambayo inalimwa shambani ina maana kwamba inanyunyiziwa dawa za kisasa ambazo ni maasidi au na makemiko kibao. Ikitoka hapo kabla haijamfikia mlaji, unakuta yule ambaye anavuna anaweka dawa tena. Ikitoka hapo inapofika dukani, yule anayefika dukani naye anahifadhi, anaweka madawa mengine. Mpaka inapokuja kumfikia mlaji, ina maana kwamba tayari imejaa madawa kibao ambayo inakuwa sio mazuri kwa ajili ya afya ya binadamu. Ni tofauti na vyakula ambavyo vile vya asili, unapovilima moja kwa moja, unatoa shambani, kwenye matayarisho, unapika kwa jinsi inavyokubalika na kula, inakuwa sio rahisi kupata matatizo yoyote. Kwa hiyo sisi tunashauri kwamba ni vizuri ukatumia vyakula vya asili. Kwa mfano, ukirudi kwenye kuku, unakuta kuku wa sasa hivi wanakuzwa kwa muda wa wiki 3, wiki 4, kuku tayari yuko kwenye soko. Unaona? Lakini ukimchukulia ule kuku wa kawaida ambaye ni wa kienyeji tunasema, hata nyama yake ukila unaiona kidogo inakuwa ni ngumu, lakini ya sasa hivi ukila nyama yake ni laini kweli. Lakini yule anakuzwa na madawa ambayo ni mengi, ambayo matokeo yake tunapokula vyakula ya kisasa, kwa sababu yanaongezwa madawa mengi, tunaishia kupata magonjwa, maradhi, mfano kansa ambazo zinakuwa ni tatizo kubwa sasa hivi, na magonjwa mengineyo ambayo hayana au hayatibiki.
Tumeona Zamandani kuhusu tofauti ya virutubisho kati ya vyakula vya kisasa na vya kiasili. Kaka, nilikuwa nakuona pale ulikuwa unacheka ukasikitika kidogo. Ni kitu gani ambacho umekisikia hapa kwenye Zamandani kikakupa mwanga zaidi?
Kitu ambacho mimi nimejifunza hapo ni kwamba anatuambia kwamba kwenye kwa mfano kama mchicha anavyosema kwamba unalimwa, unaona? Kwamba mchicha kama unalimwa, yani hapo mwanzoni ilikuwa ni kama ni kitu kama cha asili, unaona? Ila kwa sasa kinatufanya kama tuone kama ni cha kisasa, kwa sababu ukulima unavyokuja unakuta kuna madawa mengi ambayo yanatumika.
Naweza kuniambia vyakula gani vya kisasa ambavyo havina virutubisho?
Vyakula vya kisasa ambavyo havina virutubisho ikiwemo na mayai ambayo tunayatumia ambayo wanataga kuku ambao hawana baba. Unaona, hajulikani kuku wa kiume wala wa kike, yaani kiufupi wote ni wanawake.
Yatima.
Vyakula kama hivi vya kisasa ambavyo havina virutubisho ni kama hakuku wa kisasa ambao wanazalishwa kwa muda mfupi tu afu mtu nakula, hawana virutubisho vyote.
Kaka pale.
Sisi kwetu tulikuwa na kilimo kimoja kinaitwa mtama. Sisi wote unachukua, unaupiga na mti mtama, kisha toka pale unaenda kusaga. Chakula chake ukila, yani kama unakula jioni, yani mpaka kesho.
Unatembea na geleni ya maji.
Ya, unapata na mboga moja inaitwa kunde. Sawa? Changana na bamia ile, yani kama unakula yani kesho asubuhi unafika.
Na nguruka pembeni.
Nguruka pembeni, yenyewe inaitwa setimila kule kwetu.
Setimila na kamatia
Vyakula vya asili vina virutubisho kwa sababu Vyote.
vyote.
Tokea zamani vilikuwa vinapandwa, vinalimwa vizuri tu, hakuna kutia mbolea za kemikali. Yaani sana sana pengine labda ni mbolea za asili tu kama wanasema nini ile mboji sijui, lakini ile ni ya asili, haina kemikali, usema labda umetoka viwandani, unaona. Sasa ukishakula kwa kweli nguvu unapata na unakuwa na nguvu za ajabu.
Kwa mfano ukienda against na vyakula ambavyo sio vya asili ambavyo havina virutubisho. Kwa mfano ukisemea kwenye hizi chips, si vyakula vya kisasa. Chips tuseme ni kujaza tumbo. Tunajaza tumbo. Ndio maana unaweza kukuta mwanaume yote anaweza kukwambia hata nikila chips sishibi. Baada ya dakika 2 anajisikia njaa kwa sababu vile vishabidi dilute, kiweko kwenye yale mafuta ni kama umedilute.
Vyakula vya kisasa tukiendeleza kula vinaleta madhara mengi, kama vile wengine huongezeka uzito, pia wengine hufa sehemu za mishipa ina tuseme sijui inazidi inasinyaa, yani inashindwa kufanya kazi vizuri kwa ajili ya kemikali zinazidiana.
Kama ni kijana ukizoea kutumia vyakula vya kisasa, nadhani huwezi ukadumu kama wazee wetu walivyokuwa wanadumu kwa zamani. Hata ili kitu tunajionyesha kwamba hata kwa saizi wazee wetu sisi walikuwa hawapotezi maisha na umri kama tunavyopoteza maisha sisi tulivyo vijana. Kwa sababu kuna kijana mwingine unaweza kukuta ni mzima tu ana afya yake, ni mnene, ana kitambi, kesho kutwa akaugua siku mbili tatu ukasikia ameondoka.
Kwani kitu gani kinasababisha mpaka watu hao wanakaa, watu wa mjini hao wanakula, wanapenda sana kula hii chakula vya kisasa? Ni kitu gani ambayo inasababisha?
Ndivyo vyakula vingi ambavyo vinapatikana hapa mjini. Kwa mfano viazi. Watu wengi wanapenda kula chips kwa sababu ndio chakula rahisi kwa mtu wa mjini kukipata kwa urahisi.
Mimi nimetoka Musoma mwezi wa 3. Sijawahi kula chakula chochote kile cha asili ya kisasa. Na mpaka sasa hivi naishi Mbagala, ugali naenda nanunua dona, nakuja napika nakula. Sili mboga ya aina yoyote tofauti na maharage.
Kubadilisha na kubadilisha.
Ni mazoea tu. Sio kwamba yanaleta madhara labda sijui vyakula viko mbali, hamna, ni mazoea. Kwa mfano kama nimeangalia mahindi tunayokula humu. Mahindi ndio unakuta watu wanakula eti wanatumia chumvi. Lakini kwetu kabisa asili huwezi kutumia chumvi.
Sisi kutokana na mazingira yetu tunawezaje kujilinda na vyakula hivi vya kisasa ambavyo havina virutubisho?
Hatutoweza kujilinda kwa sababu hivi vya asili kupatikana hapa ni shida. Sawa? Kwa sababu
Ugali wa sembe shida.
Ugali wa sembe unaweza kupatikana. Sembe inaweza kupatikana. Sawa? Japokuwa ndio naye kwamba ina kemikali lakini sio kivile. Sawa, unaweza kununua mahindi ukaenda kusaga mwenyewe, lakini upatikanaji.
Kwa mfano kama mboga za majani, wataalamu wanatuambia ukishapata mboga za majani utazitayarisha vizuri, utazikatakata. Tuseme kabla ya kukata unaanza kuviosha kidogo, sio sana, kidogo unaosha kidogo ili utoke kama vile mchanga au uchafu uchafu, alafu vinachemshwa, visichemshwe sana, vinachemshwa kiasi cha kuiva kidogo tu, alafu vinawekwa mezani, mnaanza kula. Hamna sijui utailishe uweke sijui roiko sijui ufanye nini, kwa kweli unaharibu.
Nini kifanyike ili tuwe na tabia ya kula ya vyakula vyenye virutubisho?
Cha kufanyika ni maamuzi tu kwamba lazima tuachane na hivi vyakula ambavyo ni vya kutengenezwa viwandani, tutumie vyakula tu vya asili.
Cha kufanyika cha zaidi Ni kwamba labda kila yani mtu mmoja awe mwalimu wa mwenzake. Yaani kama una familia jaribu kuifundisha familia yako tufanye hivi, kama una rafiki yako jaribu kumfundisha kwamba fanya hivi, geuka hivi, acha hichi, acha hichi. Ndio tunaweza tukajaribu kubadilisha. Haitatokea haraka haraka, tunaweza tukaifanya taratibu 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 taratibu, ukakuta katika 10 unapata watatu, hata kesho kutwa unapata wawili. Tunaweza tukafanya kitu kama hicho.
Basi mmesikia wajumbe wetu wameongea na wamesema kwamba itakuwa kazi kidogo, itakuwa kazi kutokana na mazingira yetu.
Haiwezekana.
Dar es Salaam sasa hivi imekuwepo ni mji ambao unaenda kwa kasi sana, kila kitu ni haraka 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 haraka.
Fasita.
Sasa hivi vyakula vinapatikana kwanza kwa kazi, shida, halafu vina gharama, na kama mnavyofahamu hali ya uchumi ndio hivyo wajumbe zetu walivyosema.
Mimi nimefurahishwa sana hapa sababu nipata elimu. Nipata elimu kwamba kama mboga ya majani ukitaka kusafisha kabla ya kupika, mimi ilikuwa nakatakata kwanza, naweka sabuni ya unga, nasafisha, nafua mpaka nikitoa pale hamna kitu.
Ndio maana nywele zimekuwa rangi.
Alafu nikagundua kitu kingine tena, kumbe mahindi ya kuchoma hapa inawekwa malimao kwa sababu haina hata utamu. Kila imekaa siku mingi, ukila kama unatafuna gazeti.
Ushaitafuna gazeti?
Si ndio, inakuwa kama hamna kitu kabisa.
Basi sasa hivi
Ngoja niambie na wale pale, naona nao wanafurahia. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako ambayo inakubana hapo unataka kutoa.
kweli
Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ratiba yetu hapo.
kweli. Sasa hivi tushushe watu, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.